Kwa majina naitwa Latifah Ayoub, ni wakili nafanya kazi na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania kama mratibu wa Nyanda za Juu Kusini. Asante ndugu mtangazaji kwa swali lako. Faida naweza nikasema ni nyingi. Kwanza tunadhani kwamba mwanamke kama mwanamke ni mtu ambaye mtekelezaji siku zote. Tumeshajaribu kuona kwenye ngazi ya familia, lakini bado na nje akipewa nafasi anafanya. Na ukiangalia katika mifano ambayo tunao mingi ya wanawake ambao ni viongozi, wengi ni watekelezaji. Nikija kwenye swala la faida, tukiacha na hiyo swala zima la utekelezaji kwamba mwanamke ni mtu ambaye anapenda kuona kitu chake kinaonekana, na tunaposema mwanamke akiwa kiongozi ni kwamba tunaona kwanza zile ajenda za wanawake zitapelekwa mbele. Wanawake ni watu ambao wana changamoto nyingi na ni very vulnerable, yani ni watu ambao wanasema ni watu ambao wadhaifu. Kwa hiyo tunaamini tukiwa na mwanamke ambaye anasimamia kutekeleza zile ajenda za mwanamke, inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu anajua changamoto ambazo wanawake wenzake wanapitia. Lakini pia tumeona kwamba utekelezaji wao unakuwa ni utekelezaji kwa asilimia kama sio 80.